Na mtazamaji wa Channel 10 popote ulipo, kama nilivyokuambia awali, ufuatao sasa ni udondozi wa magazeti ambayo tayari yapo hapa mezani kwetu. Naanza na gazeti la Rai. Rai, nguvu ya hoja. Gazeti hili linaandikwa kwa mtindo wa makala. Habari kubwa inaandika Lowassa huku Zitto kule, waitikisa anga la siasa nchini. Habari nyingine hapa chini inaandika miaka 10 ya JK yatajwa kuongeza umasikini. Rai, nguvu ya hoja. Mtanzania lenyewe linaandika siwezi kuzuia mafuriko kwa mikono, ni kauli yake Lowassa kwa mujibu hilo wa gazeti hilo. Asema mambo ya chama yanajadiliwa kwenye vikao, si mtaani. Ataka wanaomshawishi wasubiri chama kitoe utaratibu mwingine. Anaamini kuna siku Watanzania watapata uhuru wa kusema juu yake. Habari nyingine hapa inaandika vijana wengi hawana nguvu za kiume. Limeandika kuna alama za funga semi na fungua semi. Zanzibar Leo linaandika msijenge eneo la hifadhi ya barabara. Hiyo ni kauli yake Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Ali Mohamed Shein. Haya, mama mwana mwema apokea msaada wa cherehani, tunaweza kuendelea. Rais raia Tanzania kumradhi linaandika Lowassa amtesa JK. Haya, mmoja wa Bagamoyo asimulia alivyosombwa hadi kwa Lowassa, mwenzake aeleza alivyoshawishiwa kwa kutumia jina la Nyerere. Kuna picha ya rais hapa Jakaya Kikwete, picha ya waziri mkuu mstaafu Edward Ngoyai Lowassa. Haya, na picha za watu mbalimbali wanaohusishwa na habari hiyo ya Lowassa mtesa JK. Lakini chini kuna habari bangi ya naswa katika gari la marafiki wa Nyalandu. Marafiki imeandikwa alama fungua semi na funga semi. Urais 2015 huwezi kuzuia mafuriko kwa mikono, kauli ya Lowassa hiyo. Haya, asitisha makundi kwenda kwake, akemea waropokaji. Haya, marais wazindua treni 4 za mizigo. Haya, pichani hapa anaonekana rais wa Burundi Pierre Nkurunziza akinyoosha kibendera kuashiria uzinduzi wa safari za treni la mizigo kutoka Dar es Salaam kwenda nchini Burundi kupitia Kigoma. Uzinduzi huo pia ulihusisha nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC na Uganda. Kulia ni Rais Jakaya Kikwete akishuhudia uzinduzi huo. Haya, habari nyingine inasema pata shika kura ya maoni, baraza la wazee Chadema lataka mchakato usitishwe. Sauti ya watu Tanzania daima, CCM hainitishi, ni kauli yake Lowassa. Ndivyo linavyoandika gazeti la Sauti ya Watu Tanzania Daima. Asema hawezi kuzuia mafuriko kwa mkono, aegemea kauli ya JK. Ayapiga stop makundi mengine yaliyopanga kumshawishi. Pichani anaonekana Rais Jakaya Kikwete akiwa na Rais Yoweri Kaguta Museveni wa Uganda kabla ya kuanza kwa mkutano maalum wa marais jijini Dar es Salaam. Hiyo ilikuwa ni jana. Haya, JK Museveni warudiana. Uhuru linaandika Lowassa asalimu amri, azuia makundi yanayokwenda kumshawishi, ashangazwa na CCM kukiuka utaratibu wake, machinga nao wakana kumchangishia fedha. Pichani hapa Rais Jakaya Kikwete akifungua mkutano wa wawekezaji na marais wa za ukanda wa Afrika katika kituo cha mikutano cha kimataifa cha Mwalimu Nyerere Dar es Salaam jana hiyo. Kutoka kulia ni Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza, Rais Yoweri Museveni wa Uganda na Waziri wa Usafirishaji wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo Justin Mwana Ngongo. Haya, habari nyingine inasema gari la kitalii la naswa na shehena ya bangi. Umma Tanzania, Profesa Lipumba Mbowe vitani, Kafu yapigwa changa la macho ubunge, Chadema yazoa majimbo mengi, kikao kizito kufanyika Zanzibar. Habari nyingine naandika Maalim Seif atema cheche, asema kuchomeana moto kumepitwa na wakati, awataka wanachama wa Kafu wasichokozeke. Haya, Filikunjombe Ridhiwani Dewji kuibeba CCM 2015. Habari Leo, treni ya kisasa yazinduliwa Dar. Tumeona kwenye gazeti lililopita Rais Pierre Nkurunziza wa Burundi akinyosha kibendera kuashiria kuanza kwa safari ya treni kati ya Dar es Salaam kuendelea kwenye nchi hizo nne ambazo hazina bandari, kwa lugha ya kigeni inaandikwa zinaitwa landlocked countries. Majira, Uraisi CCM, mtandao waibuka na mkakati mpya. Wadaiwa ni wa kuwaunganisha Lowassa Waziri Membe. Vigogo anza mchakato mgumu ili washikamane pamoja. Wakiungana chama kitakuwa salama hata wasipoteuliwa. Jukwaa la Katiba latoa tamko. Picha hii ya Rais Pierre Nkurunziza tumeiona kwenye magazeti yaliyopita na habari ya kuzinduliwa kwa treni. Kwenye magazeti yanayoandika lugha ya Kiingereza leo tumefikiwa na gazeti kongwe pekee Daily News, The Guardian na mengine leo hajatufikia. Daily News, habari kubwa ni kuhusiana na uzinduzi wa treni hiyo ya mizigo ya kisasa kutoka Dar es Salaam kwenda nchi nne. Treni hilo ni mali ya shirika la reli Tanzania TRL. Picha hiyo tumeona katika magazeti mengine yaliyopita. Lakini habari nyingine inasema bodi ya baraza la waandishi wa habari taja latetea jitihada za serikali juu ya muswada wa sheria ya habari, ambapo ukiingia kwa ndani kidogo imelaani ilichodai mlolongo wa kukwamisha juhudi hizo za serikali ilichosema inalenga kuendeleza tasnia ya habari nchini, lakini pia imelitaka bunge katika kikao cha sasa kupuuza jitihada hizo za kukwamisha muswada huo ambacho ukisoma hapa kwa ndani zinafanywa na wanahabari wenzao. Haya, chini huku kuna habari bunge lapitisha mikakati mipya ya mapambano dhidi ya ukimwi ikiwemo mfuko wake maalum. Lakini juu pale kuna habari, hebu isikilize mtazamaji wa Channel 10. Habari hii inasema kuna kijana wa Shinyanga huyu alisanyiwa na umri wa miaka 24, ana uhusiano wa mapenzi na dada yake wa kuzaliwa kwa baba mmoja, mama tofauti, lakini baba yao ni mmoja. Huyu binti mwenye albinism anaitwa Makitrida, ana umri wa miaka 19. Jamani, ana uhusiano naye kimapenzi, lakini inadaiwa kwamba uhusiano huu unahusishwa na imani za kishirikina, kiasi kwamba jeshi la polisi mkoani humo limeamua kuingilia kati suala hilo. Turejea kwenye kurasa za michezo, tunaanza gazeti hilo la The Daily News. Kwenye michezo, Daily News limeandikaje? Linaandika Yanga yapanua pengo la uongozi katika ligi kuu Vodacom Tanzania bara na kufikia 4 juu kulia kule. Mourinho Messi wanaongoza kwa kulipwa zaidi. Pichani mshambuliaji wa Yanga Simon Msuva watatu kushoto akimzidi maarifa kipa Benjamin Haula JKT Ruvu na kufunga goli wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara uliopigwa uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam jana, Yanga na kuibuka kidedea mabao 3-1. Haya, mvua zasababisha kufutwa kwa michezo ya gofu katika viwanja vya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Lakini kuna habari hapa, wanafunzi 600 wakusanywa kwa ajili ya kucheza rugby. Majira, Yanga noma inogile ligi kuu yaitimulia vumbi Azam Football Club. Haya, mwanachama Simba azua timbwili klabu ya Yanga.